Alright. Asante sana. Na ni design moja tena hapa basi maridadi zaidi basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, it's a Black Frman film na ni stari moja tena maridadi zaidi, na bila kupoteza wakati basi, ndugu brother wapenzi watazamaji, kwanza moja kwa moja na kuchomoa ara zenyewe hizi na kupeleka hadi upande wa Colombia.
Have you
Endapo upande wa Colombia shasha kuna watu watatu ambao hapa basi bila shaka pale ni mabeshte Chris, Cult na Vincent. Lakini hapo upande wa Colombia wanapelekwa mbio mbio, wanapelekwa mbio mbio. Lakini ni nini ilisababisha basi wao waingie upande wa Colombia na nini kilisababisha basi wanapelekwa mbio mbio stara kama hiyo? Nataka kukurudisha hapa basi bila shaka pale 30 years back. Mwanzo it's all about money. Mwaka ni 1986 ambapo vijana wote watatu kazi yao ilikuwa hapa basi bila shaka pale ni kuiba tu mnyama twako na kisha wanakuja kukuibia, kukuuzia. Unaona? For example, kama uko na kadogi, wanakuja kwako, wanakaiba, kisha baada ya miezi mbili tatu wanakuja na kuuzia. Vivyo hivyo, wakuwa wote watatu. Huyu mblack anajulikana kama vile Chris, huyu mrefu anajulikana kama vile Cult, na haka kadogo kanajulikana kama vile hapa basi Vincent.
Thing old Miss Womack's gonna think is, I bet it was this little nigga.
Na kwa hivyo hapa basi walikuwa wameiba kapusi nyao. Kapusi nyao walikuwa wamekaiba ni kama mama fulani. Baada ya kumaliza miezi miwili mitatu akakuja kumrudishia.
She was black
Sasa mama aliweza kufurahia. Ai, oye, gai kapusi gakwa na rĩu ndĩkamicĩte. Woi, kalikuwa kamepotea miezi mbili. Na ni wao walikuwa tu wameiba, kwa hivyo wanalipwa. Naona hiyo ni plan zake hapa basi bila shaka pale Vincent. Vincent akapatiwa do. Lakini yule mama aliwauliza, wewe vijana hawa ni waulize, hii pusi yangu ilitoroka namna gani nyumbani?
Out.
Na ninakumbuka kwanza wewe Karoti. Nilikuwa ni ama wewe Chris, nilikuwa nimekupatia kazi ya kuosha kapeti zangu. Na kutoka siku hiyo hii pusi sijawahi iona. How come saa hii ndio nimeiona?
Your cat's only been missing 3.
Akamwambia, sikiza, hii pusi yako imekosekana miezi mingi sana. Na tumefanya kazi ya kuitafuta na kuileta. Lakini sasa hapa basi huyo jamaa wetu Mnigal Chris anadai yeye anaonewa kwa sababu yeye ni mweusi. Unaona? Anadai yeye anaonewa kwa sababu yeye ni mweusi. Lakini hapa basi bila shaka pale Vincent akamwambia yeye anajua one day one time atakuja kuwa sonko, atakuja kuwa tajiri. Hivi ndivyo anaota, one day one time in one way or the other atakuja kuwa tajiri.
because
Lakini hebu tuwapate 30 years later. 30 years later. Kwanza Vincent na mwenye alikuwa anadai hapa basi yeye atakuja kuwa tajiri. Siku hizi mpaka anaombaga pahali kwa kulala. Uaga anakuja kucrash kwake hapa basi yule jamaa wetu Chris Vincent anakujaga kuomba pahali ya kulala kwake yule mnigoro kwa jina la Chris. Na sasa wache hivi waliishi kutamani sasa ati watakuja kuwa matajiri. Zile mashida wako nazo huyu analalaga kwa kiti. Punde si punde hapa basi bila shaka pale kule kuingia kabda anataka kubonga na Chris. Kwa nini? Kisha na maana hapa basi Chris amekuja kuletewa barua ya divorce. Oh yeah. Amekuja kuletewa barua ya divorce hapa basi na bibi yake. Mwanzo bibi yake amepata mtu tajiri sana na sasa anataka kumdivorce mbele amepata mtu ambaye ni tajiri sana.
Serving what? What you serving?
God damn it, I'm sorry, man. Look, my stupid brother-in-law got me this job as a process server. She's tagging along with me all damn day, and I'm scared as hell out here. I'm real sorry, Chris.
Yeah, I'm very sorry Chris. Hiyo ni barua ya divorce. Bibi yako anataka kukudivorce na amesema hana sababu ya kukudivorce. Yeye amepata mtu mwingine ambaye ako na pesa. Mambo ya mashida kama zako, kukaaga kwa garaji, kukuja ukinuka oiro, hataki stori zako tena. Unaona? Sasa Chris alikasirika sana. Eh? Yaani wakati tulikuwa tunawana kalikuwa kademu hivi hivi, nimekaosha kamerebeka vizuri sana, sasa kanataka divorce. Okay, bye. Mtu akuleta barua za divorce akachomoka. Sasa ikawa hapa basi ni stress sana kwake huyu jamaa wetu Chris. Kisha na maana hapa basi bila shaka pale sasa ata divorce bibi yake Chris. Wako hapa basi na Vincent. Eh? Ai. Vavarai, hii maisha imekuwa ngumu sana bwana.
You been
Tu vijana wajiraga uria ugatonga. Ulikuwa unaniambia venye utakuwa tajiri. Sasa angalia sasa. Siku hizi wewe unakuwaga marketer. Eh? Umekuwa kilito, umekuwa marketer sasa Vavarai. Oye. Na sasa ajabu ni kuwa unafanya kazi ya marketing na upati kazi. Heri mimi ni nakuwaga mtu wa garage.
breathing.
Na tukiwa watoto ulikuwa unaniambia venye utatajirika. Vavarai ni ndiritonga we. Wacha nikuambie. Eh?
You
Nitakuja kutajirika ushtuke. Sasa Chris anamwambia wewe utajirike na mpaka unakaaga kwangu. Kwangu. Chris anamwambia baba ni ukwenda uthukome.
home.
Okay. Acha nikatafute kazi.
I fix motors. People need to drive.
You need to fix your drive. Your drive in life.
Chris akaambiwa hapa basi wacha kujifanya ati mechanic, unafaa kutengeneza maisha yako. Hebu tukuje kupata sasa naye Cult. Cult aliolewa hapa basi, mwanzo yeye ni kuolewa, aliolewa. Aliolewa na mama ambaye ako na pesa mingi sana. Unaona? Sasa baada ya kuolewa, huyu jamaa akapatiwa kazi kwa ofisi la babake bibie. Nataka uelewe mtazamaji. Bibie ni tajiri sana na utajiri wa bibie umetoka kwa babake. Sasa jamaa wetu Cult na yeye hapa basi bila shaka pale ndio alipata kazi na akapatiwa kazi na bibi yake, lakini kazi kwenye amepatiwa ni kwa bwana, ni kwa baba ya bibi yake. Na sasa kulingana na venye alikuwa amehaso, yeye ni kama kuolewa aliolewa. Unaona? Huko napo sasa utakuja kukipata cha mtamakuni. Mwanzo leo hii unaitwa kwa boardroom, uweze hapa basi bila shaka pale kuelezea namna hii kampuni imekuwa ikifanya kwa muda wa miaka 3. Anadai mimi sitaki kwenda kwa mkutano. Akaambiwa wacha hivyo, kwa hii mkutano itakuwa hapa basi ni ma-Chinese. Na yeye anachukia sana ma-Chinese. Huyo jamaa wetu Cult. Cult jina lake original ni Gaspar Van Dena.
Curdy. Dude, hey. Snap.
Cult.
Oh.
Changamuka. Changamuka Vavarai.
Picture.
Unafaa kuwa kwa boardroom. Unafaa kuwa kwa boardroom ukifanya mkutano. Kwa hivyo wacha kudoze, wacha kulala. Changamuka, unafaa kuwa kwa boardroom ukifanya mkutano. Aish, lile jambo lilimshtua sana hapa basi jamaa wetu. Wa, kwanza akiimagine hadi babake bibie atakuweko. Na ndiye hapa basi bila shaka pale CEO wa lile kampuni alianza kuomba. We mwathani wonaga hitho. Unipatie nguvu. Mungu unipatie nguvu ya kuongea. Juu mimi sio DJ Afro. Watu wenye wamezoea kuongea ni mtu kama DJ Afro. Mimi sijui kuongea. Sasa punde si punde akafahamishwa bibi anataka kubonga na yeye.
One.
Okay. Haya. Wololo yaye. Sasa anashindwa ataongea. Kwanza punde si punde basi bibi akampigia simu. Cheki sasa dinga ambalo anaendesha hapa basi bila shaka pale mke wake.
No.
Mke wake anaendesha dinga kama hilo. Na akamwambia sikiza, uende kwa hiyo boardroom na uweze kubehave. Juu hii familia yetu hatutakagi watu ambao ni mafarias. Kwa hivyo lazima uweze hapa basi kuwakilisha kampuni ili nione kama nitaendelea kuwa bibi yako. Okay, niguo mutumia wakwa ndaguthaitha. Tafadhali muendelee tu kunisaidia hivyo mnanisaidia, nitang'ang'ana, nitafanya kila kitu. Akaambia ujue mpaka babangu atakuwa. Babangu atakuwa. Kwa hivyo ni pahali ambapo unahitaji kubehave vizuri zaidi, kisha na maana mpaka babangu mwenyewe atakuwa. Alright. Sawa sawa. Nakumbuka sasa huyo ni Cult, best yake Chris wakuwa na Vincent. Wololo yaye. Sasa naye hapa basi Vincent anafanyaga kazi ya marketing. Wololo yaye. Ashalala. Haya, leo hii amepatiwa hapa basi dawa ya kuua kuguni. Alikuja sasa kuanza kufanya marketing.
Rich.
Hodi, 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 hodi. Tunaomba tuwaonyeshe for example, tuko na dawa ya kuua kuguni, siafu na sigiriri. Tunaua kuguni, siafu na sigiriri. Kwa hivyo tunataka manza kawaambia sisi huku hakuna kuguni. Hata nyeje tunaua. Mede ndio cockroach. Sigiriri ndio siafu. Mbu zote tunaua.
I used to.
Watu wangu tafadhali toeni hizi vitu tuoneshe venye ambavyo tunaua sigiriri. Tunaua sigiriri. Ati sigiriri. Na siafu. Na cockroach na mede.
So,
Tunafanya kazi na hii kampuni. Akaambua Favarai, kitu kama sigiriri ni ngumu sana kufika kwa hii nyumba yetu. Akamwambia hapana, mnaua hata kama hakuna, juu ikikuja ipate kifo ikuwe imekufa. Hebu kwanza shikilia hiyo.
10.
Sigiriri ikikuja huku inapata ilikufa juu tuliua kabla haijakuja huku. Sasa watu wakashindwa. Wewe ndiye Kilito hii, kwani hii ni bangi gani umevuta?
This is
Huku kwa nyumba yetu hakuna siafu. Hakuna cockroach. Na unasema ati utaua zikikuja zipate kifo. Sasa wakaanza we, ino ni bangi.
Hii ni bangi. Sasa kwanza alipata hawa vijana wazazi wao hawako. Sasa Vincent alipata cha mtamakuni. Ngwiciria ino ni bangi. Reke tuone haria muguka uramukinyia. Wacha tuone nguvu ya muguka. Akamwambia hii ni kidogo. Unamwaga namna hii. Sasa ni kujaribu kufanya marketing. Ukimwaga namna hii, alafu unatumia hii machine. Unaosha ili sigiriri zikikuja zipate kifo, zikuje zikuwe zimekufa already. Lakini aliambiwa Vavarai, huoni huku ni wapi? Huku tukitaka kuua sigiriri tunanunua Doom ama kitu kama hiyo. Hatuwezi tumia vitu za ujinga kama hiyo. Kwa hivyo chukua hii ujinga yako, enda kwenye unaenda. Nimewacha kazi. Kama nitakuwa natusiwa na watoto wadogo namna hiyo, maisha yamekuwa gumu. Nimewacha kazi, nimeenda. We, unaacha hizi vitu hapa? Pelekeni kwenye mtapeleka. Si nimewacha kazi kwa hiyo kampuni. Hii kazi ya marketing ni ulimu. Sasa wakashindwa huu ni nani? Haya, sasa huyo ni Vincent. Huyo ni Vincent. Vincent kazi yenye anafanya ati ni kazi ya marketing. Imagine anaenda kuambia watu pahali ambako hawajawahi ona kitu kama siafu. Ati anataka kuua sigiriri. Haya, sigiriri zinatoka wapi ziuawe huko? Alright, wakati huo huo alikuingia sasa naye bibi yake Cult. Bibi yake hata alikuja ama bibi yake hapa basi Chris. Akaambia bibi yake Chris akamwambia, sikiza, nataka usaini hii document. Nataka divorce. Nimepata mtu ambaye ako na pesa. Mtu ambaye ako na gari yake, sio mtu wa kutengeneza magari za wenyewe. Mtu ako na pesa. Sugua sawa. Inyo nĩkĩo ũrathikĩrĩria maũndũ ma mĩciĩ ene nĩkĩ? Kwenda toka kwenda kabisa. Kuna kamtu kanasikiza story za Chris na bibi yake. Chris akamwambia, sikiza, kama unataka ni sign divorce, lazima uweze kunipatia pesa. Otherwise huyo mzee wako tajiri, hakuna wakati nitasign divorce, wewe ni bibi yangu. Na kwanza amekupa mimba. Amekupachika mimba na wewe ni bibi yangu. Hii document siwezi nikasign. No muna ile thegethege. Munipatie pesa. Kama hamtanipatia pesa, mimi siwezi kusign. Na nitaambia bwana huyo bwana yako tajiri mwenye anataka kukuoa, wale watu wote wamekugudha ururu. Hiyo mambo lazima ajue.
It all.
Na kwa hivyo iko na maana gani? Mimi siwezi sign. Pengine munilipe. Eni, pengine munilipe. Otherwise siwezi nikasign.
Me. That's what it is.
Siwezi nikasaini uolewe na mtu mwingine. No, imire thege thege. Pengine nipatiwe pesa. Mpaka akasema what a waste of a nice ass.
Yes.
A waste of a nice ass. Ni ulimo. Watu nao wanakuja. Mbona mnasikiza mambo yangu kwa nini? Mnafikiria ni mambo rahisi? Umeoa bibi na anapachikwa mimba na mtu mwingine na anataka kuolewa na huyo mtu na wewe unakaa hapo. Hata sitaki hii kazi. Ni ulimo, mumejua mambo yangu. Nĩndathiĩ, ndikwenda wĩra ũyũ. Ananiwacha juu ninanuka wairo na ngirithi. Alikuja msarani. Kagwira maisha maritoete. Shida imekuwa mingi. Abarai, uko wapi? Sasa alipokuja kupigwa basi na best yake hapa basi Cult. Best ya Cult akamuuliza kuwa ni nyinyi mabest mlirogwa. Akapigia sasa Vincent. Yule Materu akapigia Vincent na akapigia Chris. Akamwambia wacheni niwaambie, mkuje mchukue rafiki yenu juu ako hospitalini. Nikie karuo sio nake.
Fuck's sake.
Wakaambiwa Cult alienda kwa boardroom kuwakilisha mkutano kwa kampuni la bibi yake.
Ha! Wow! Dig Broom, still not funny. You better come up with better material when you go visit your buddy at the funny farm. You're gonna need to...
Akawaambia rafiki yenu ameona moto.
Leap.
Juu alipeleka ujinga kwa boardroom. Na kulikuwa na mkutano muhimu sana. Sasa venye nawaelezea na venye tuliona. Akaanza kuwaambia kununua na kuuza it's all the same. Hey? Kununua na kuuza is all the same. Biashara ni biashara. Sasa wakamuuliza we ni mtu ni manager wa aina gani? Kuja hapa. Sasa akashindwa kucontrol boardroom na akaanza kuonyesha ati venye ambavyo anachukia ma Chinese. Sasa akaanza kuchokoza ma Chinese. Mwanzo wao ndio walimuuliza maswali mingi zaidi. Ikabidi sasa aweze kuchomolewa upande wa nje. Mwanzo alishindwa na kufanya kazi yake. Alishindwa na kufanya kazi yake mpaka akatusi baba ya bibi yake na ndiye CEO wa lile kampuni. Kwa hivyo alichukuliwa bio bio akiwa amenyongwa na kuchomolewa na kufutwa kazi. Na kwa hivyo huyo Materu akawaambia mwende mkaangalie rafiki yenu mwanzo hata ako hospitalini baada ya kupigwa na mabaunsa wa lile kampuni. Kai maisha marathi magithukaga. Na unaona Chris ako msalani. Chris ako msalani anaendelea kujisaidia. Maisha ni magithuka riu. Ai, Wewe, hii maisha imekuwa gumu. We, tishu iko wapi?
Who took the last goddamn roll of toilet paper?
Mbona mnabeba mpaka toilet paper? Gũkũ kũhanaga atĩa hihi rĩu?
Life's all.
Sasa walikuja kupatana. Vavara ni ndagĩtiga wĩra ũcio wa garage. Imagine unaoa bibi anapachikwa mimba na mtu mwingine na ni bibi yako. Juu wewe unanuka wairo. Haya, walikuja kupata hapa basi kajamaa fulani walikuwa anasoma nako, kumbe kamekuka daktari. Haya. Kuna kamutu ati kalikuwa kamekonda sana, walikuwa nakamuita walikuwa nakaita Kamonyo. We Kamonyo. Ushakuwa daktari. Kamonyo. Akawaambia heri mimi nishakuwa daktari. Tulikuwa college na nyinyi. Nilikuwa natarajia nyinyi mtakuwa watu wa maana. Hebu jiangalieni. Sijui makanika, si mwingine ni mwingine naye sijui ni marketer wa kuuza dawa ya kuua sigiriri. Yeah? Sigiriri na siafu na mende na cockroach. Hizo ndizo dawa zenye mnauza. Na mkiwa college mlikuwa mnaoneshana nyinyi ndio mtakuja kuwa watu wa maana. Tutikuwa dolimu. Ako wapi rafiki yetu? Akaambiwa rafiki yenu amelala, ako na stress. Okay, ndio tunataka kuona. Kamonyoka kawachekelea oye. Nyinyi na mmoja mlikuwa mnaonekana mkuwa watu wa maana tukiwa college. Kai kweli. Wewe tuchekelee tu. Lakini wakati huo huo kwa runinga kukaweza kutangazwa kwamba na kwa eti hapa basi kuna jangili fulani kwa jina la Armando Garcia. Serikali ya United States of America imeweza kumwekea hapa basi bila shaka pale $25 million hapa basi bila shaka pale kwa mtu yote anaweza toa ripoti kumhusu. Kisha na maana huyu jangili amekuwa tisho zaidi na amekuwa mraguzi wa madawa za kulevya na anaharibu watu wengi zaidi na watoto wengi zaidi hapa upande wa United States of America. Kwa hivyo serikali inaomba hapa basi bila shaka pale vikosi tofauti tofauti na mtu yote ambaye anaweza kuwa na uwezo na habari zozote basi bila shaka pale ambazo anaweza chomoa kuchomoka kuhusu Armando Garcia aweze kuchomoa hapa basi bila shaka pale mwanzo huyu Armando Garcia is wanted for drug trafficking na kuhatarisha maisha ya watu wengi zaidi huku upande wa United States of America na sehemu zingine zile basi bila shaka pale za ulimwengu ikiwemo Mombasa, Kenya. Walala. Sasa hawa nao waliingia hospitalini wakapata Cult na mke wake.
Y'all have to call security and have them thrown out on their asses.
Uh-oh, Chris. Might want to check the bottom of your shoes. I think one of us stepped in a pile of bitch.
Manza akawaambia mimi naitagwa Bethany. Kumbe it happened pia walikuwa wanasoma pamoja.
Ever borrow any money from you, Beth?
What the hell does that mean? We've supported your ass for...
Ya, nimekuwa nikiwapatia mkopo na hamlipagi deni. Wacha sasa Chris asikie mambo ya mkopo na mpaka Vincent akaona deni yake Chris.
She got a point.
Na wewe na dhira wako wewe.
What the hell is with the baby balloons?
Hii baby balloon ya nini?
He's a boy.
Kuna mtoto alikuwa nadhani ni wangu, kumbe ni wa mtu mwingine tajiri. Ithuĩ mathĩna matumĩte thutha mũno Bethany.
It's more screw-ups in his life. You know, he screwed up for the last time with me.
Manza kawaambia sikizeni. Nyinyi mumekuwa tu kazi yenu ni kunikopa kunikopa. Tugukombaga tondu woyo tone muthuri waku.
Freaking
Akamwambia huyu kwanza kuanzia saa hii nimefile divorce.
I would say,
Nimefile divorce kwa sababu hatuwezi tukasaidiana na yeye. Udivorce bwana yako na unaona ako hospitalini.
Your husband.
my name is Bethany.
Jina langu ni Bethany. Tukiwa college mlikuwa mnaniita Beth. Sasa mimi ni tajiri. Naitwa Bethany. Na rafiki yenu nimemdivorce.
Leave him?
Bavarai.
And it's crack.
Ndona rĩu nĩ gwĩkuithia arekuithia tondũ nĩ atigwo. Twende, hawezi kutusaidia. Nini? Wewe, wacha kujikufisha juu umewachwa. Lazima uzoee kukaa ukihaso kama si tũngĩka atĩa na mũndũ ta ũyũ. Lakini jamaa wetu akacheki akaona huyu mtu wanted $25 million.
Unity.
Akaambia jamaa wetu, akaambia Chris, mi naona twende vacation.
No, fuck him. We got to go on vacation.
Twende vacation. Kwa nini? Huyu jamaa bado hawajaenda kotini kudivorce, hata kama Manza amefile divorce. Kwa hivyo bado anatumia credit card ya bibi yake.
About getting the hell out of the country, all right?
You broke, and I got a J-O-B.
And your job sucks. You're in a fucking onesie, all right?
I'm in a dick ear. That's where my dick go.
Look, man, I'm broke, but he's not, all right? And they're still married. Credit cards, you know what I'm saying?
Bump the bitch credit card, get some Come on, let's get this crazy motherfucker out of here, man.
Fuck it. Let's get him out of the bed.
Bas, wachukue kadi. Waliamua kuchomoka hospitalini. Kwanza huyo akagonga huyo Manyugurus. Kwa nini anagonga Manyugurus? Kwa sababu ako hapo hospitalini na hajavaa uruaro. Cheki Manyugurus iligongwa.
Wena ndugathurie rĩngĩ. Kũgũthwo ndagũthwo. Mũndũ angĩgũthwo no mũhaka athurie. Alright. Walichukua kadi yake hapa basi bila shaka pale walichukua kadi yake huyu jamaa wetu Cult. Mwanzo kadi ni ya bibie. Kwa hivyo iko na pesa.
Get him.
Iko na pesa.
Zach.
Alright. Wakakuja hapa basi na Chris hajui kuwa Vincent anataka waende Colombia.
Three of us adults would like 3 tickets to Colombia.
Tunataka kwenda Colombia. Sasa Chris hajui ni Colombia gani, anadhani ni Colombiana hapa upande wa United States. Ah, tunataka kwenda Colombiana. Kuna best yangu anakuaga huko hapa Colombiana. Sio hiyo Colombiana ya Amerika, ni Colombiana. Guy. Colombia, kawina ngoma we. Ujui Colombia wanachukia watu weusi. In fact, wanauaga watu weusi, wanafikiria ni waraguzi wa madawa za kulevya.
Fine, man.
Akamwambia tuko na kadi ya huyu mtu, sisi tunaenda Colombia kawage dhaka. Hii bag tunaweza beba? Akaambiwa ndio. Ai, Colombia nitauawa mimi ni mtu mweusi. Akaambiwa hapana. Colombia hata inakuwaga Afrika. Nikiwe mkigue. Colombia iko Afrika. Baka
You geniuses are all set. Have a wonderful time in the African nation of Colombia.
wasikia kuenjoiwa ati African Nation of Colombia. Ameambiwa hivyo kwa sababu anadanganywa ati Colombia iko Afrika. Huyu jamaa wetu Kalta. Kwanza juu sasa wanatumia kadi, walilipa first class VIP.
How is he?
Avara hii umetoa wapi guo? Ai, huko kile VIP mani. Unajua hii ndege tumelipa VIP, sasa unaingia ile pahali unataka.
Clothes, man.
Mpaka nguo zimewekwa huko ni kubadilisha tu. Kawage dhaka we.
That boy slobbering all over my new shirt.
Kirk can never catch a break, man.
Hii hatujai tembea na ndege kama hii. Kuwa na rafiki ambaye damu yake ni tajiri. We, tunaenda Colombia kufanya nini?
All right, I admit I'm going through a transition right now. Oh, that's funny, isn't it?
Hey, Track, you going through it, Track. Benson,
We, niambie tunaenda Colombia kufanya nini?
where we going and why?
Tunaenda Colombia kufanya nini?
You need to learn to relax.
Vavarai.
Man, this is first class.
Tuko first class kwa ndege. Yo yo. Ah, buda, unacheki aje? Tunaenda Olimo. Tunaenda Colombia kufanya nini?
What class?
Hey, tunaendelea kumenya. Tunaenda Colombia kufanya nini? Okay, Vavarai. Kuna mtu ambaye serikali ya Amerika inamtaka.
You chop your
Okay, ndio najua story kuhusu huyu Armando Garcia.
I mean, we don't know that.
Na huyu mtu mwenye atamshika atapatiwa $25 million.
20 $25 million.
Sikiza. $25 million reward.
Yeah.
Ni wega tondu uria ũgakĩmũnyita ndagakĩheo mbeca icio. Nataka twende tukamtafute mimi na wewe. Kawena ngoma we kogorokaga unakuraga bangi mimi na wewe ithuĩ no tuhure ndutu, no tuhure ndutu tiga mundu ta ucio.
People, man, you young come back
Mimi na wewe tunaweza piga hata kitu kama funza.
I do reconnaissance, man.
Wewe endelea kuuza dawa ya kuua sigiriri.
Let's go.
Tunawezaje fikiria kitu kama kwenda kushika Armando Garcia, anauaga watu, anachinja watu kila siku. Mimi na wewe Buruguay tunawezaje shika huyo mtu?
living, you know what I'm saying?
Kabina ngoma. Akamwambia nimejua venye watu wanafanyaga. Ukitaka kufanya kibarua kigumu unakula madawa za kulevya. Sasa tutaona huyo mtu kama ni sigiriri. Tutaona yeye kama ni sigiriri. Tutaona kama ni sigiriri. Ah, basi kama kazi itafanyika wacha tukule madawa za kulevya. Sasa ati watumie madawa za kulevya ili waone kushika Armando Garcia ikiwa kazi rahisi sana. Kwa hivyo walikula madawa za kulevya. Na wao hawajui mtu anakulaga kidogo, walikula yote na wako ndani ya ndege. Check maneno sasa.
He had to substitute a couple of the ingredients.
What ain't substitute?
Small.
Sasa walikula madawa, wakakula madawa, ikaanza kuwaonyesha mambo yenye hakuna.
Hey, hold on.
Eka uraigua uguo kaigua ta ũraigua kĩũrugarĩ na kwĩna heho. Alala yaye Chris.
That mother
Na Chris kwa maisha yake yote huwaga anatamani tu kuwa, kumbuka yeye ni mniger, huwaga anatamani kuwa mzungu. Hiyo ndio kitu ambacho huwaga basi bila shaka pale anatamani.
Trust you.
Sasa walikula madawa, wakakula madawa.
Does.
Ati sasa ili waone kumshika Armando Garcia ni kazi rahisi sana. Ndio sababu wanakula hizi madawa za kulevya. Wakakula na wako ndani ya ndege. Sasa kutokana na venye wamekula madawa za kulevya, kila mtu alianza kuona zake. Hii ndio inaitwa kuona zako.
5.
Wololo yaye. Hivi ndivyo anaona sasa. Wololo yaye. Sasa cheki, hivi ndivyo ambavyo huyu anaona. Akaona ati watu wana kuku zinapigana huku. Kuku zirakĩrũĩra gũkũ we.
Vincent, hivi ndivyo Vincent anaona. Wololo yaye. Vincent anaona hivi. Rrrr, akaingia upande mwingine. Lakini juu ya zile madawa ametumia kuingia upande mwingine akaona ati ametoka nje. Kutoka nje ati kuna kamzee kanacheza golf. Kalikiwe. Cheki tumakagari. Kamzee kanacheza golf huku tumakagari tumehanga. Chris na yeye akaona ati ameshakuwa mzungu.
Hello.
Haya.
Please.
Hey, habari ya msugu.
You mean you gonna
Ukuwa msugu na kunyoga champagne free.
for free?
Ikayote kama mudhungu ni wegai. Sasa hivi ndivyo sasa anaona zake.
Hi, Mr. Johnson. The pilots would like a word with you in the cockpit.
Am I in trouble?
No, silly. You're white. Come
You are white. Mpaka rubani anataka kuongea na wewe. Sasa ati watu wanampatia vitu juu yeye hapa basi ni mweupe. Kura hii dora. Wewe ni mzungu. Wazungu tunakaaga namna hii. Chukua hii mtoto wangu nimekupea juu wewe ni mzungu.
on now.
Kuja. Rubani anataka kuongea na wewe. Ati sasa mpaka rubani anataka kubonga naye. Oka we muthugu, muthugu no mwaka utware ndege. Kuja uendeshe ndege. Ukiwa mzungu unafaa kuendesha ndege.
I don't know how to fly no plane.
Kambuo, you are white. Wewe ni mzungu.
Oh, you old devil, you. Come on, son. You're white.
You are white. Ukiwa white unaweza endesha ndege, ukiwa mzungu unaweza endesha ndege. Akaangusha mtoto na akaangusha kamnyweso. Huyu naye sasa ati amecheza golf mpaka akapatiwa kikombe. Wololo yaye. Ati amewin. Hivi ndivyo zinawaonyesha zile madawa za kulevya. Hii. Hivi ndivyo zinamuonyesha zile madawa za kulevya. Rrrr. Chini. Hii. Kai udhugu ni mwegai. Haya. Jamaa wetu naye sasa zinamuonyesha ati mpaka ameingia msalani. Ilo ni madawa kucheki. Ah, wewe nishakuwa mzungu. Kawage dhaka. Nishakuwa mzungu. Oyo. Ni mzungu we. Mimi ni mzungu.
Scored and went up.
Takuwa napatiwa kila kitu. Lakini sasa chenye kilimshtua, haya. Kaamua kuingia uraino. Ololo yaye. Kutoa makaga ya kojoe akaona ni nyeusi. Akapiga nduru. Olimo! Wakati wanafika hapa basi Colombia madawa zilikuwa zimeisha. Kwa hivyo alichukua taksi moja kwa moja basi, ndugu brother wapenzi watazamaji, hata nyinyi basi msije mkaona kama ni zenyu, mnaona ni mimi mwenyewe nimeamua kuwachomoa ara zenyewe hizi, nikawapeleka one on one hadi upande wa Colombia. Wale ambao hamjaienda Colombia, karibuni upande wa Colombia. Ala, hii ni kitu inabidi muweze kuniletea zawadi, na mimi natakaga tu zawadi ya switi ya kamuti. Kwa hivyo tafadhali niletee switi ya kamuti haraka haraka, kwa sababu nimeweza kukufikisha Colombia. Wengi wenyu hata mugezeka kabla mjaienda upande wa Colombia, but mimi nimewaleta Colombia. Switi ya kamuti nayo muniletee. Alright. Sasa huyu bado amedoze, bado ako ina koma baada ya kujua amewachwa na bibi yake. Rrrr, wakaona we ithe tutingĩkua mũndũ. Tutafute nyumba ya kulala kwanza. We, na umejuaje hii town ni poa? Akamwambia natumia kitabu ilele ifuku. Naona hii ni kitabu ya kuoneshana hapa kuna nyumba mzuri sana za kulala.
This ain't a...
Alafu huu jamaa toko mutiga, huu jamaa tunamwacha hapa. Akamwambia hawawezi guza mu America. They love Americans. Hawawezi muguza.
Country, they love Americans. Dude will be fine.
We are Americans. Lakini jamaa kuachwa hapo.
We're Americans.
We are Americans. Hamwezi tupora. Kuachwa hapo alichangamkiwa. Cheki, alichangamkiwa speedy speedy. Ololo yaye. Alichangamkiwa speedy speedy. Akatolewa kila kitu. Haya, kisha wakakuja hapa, yule mama hajui kizungu.
Rooms?
Tunahitaji room jiko na bedroom tatu.
Something about a cat.
Arauga ati uyu.
Ah, necesitas una habitación para alquilar.
Ama ejingae kanyo yeu. Ugo ni kuga atia? Mimi sijui. Ama kanyo yeu. Ai.
Ain't no
Akaona kuna kitabu hapa, kuna jina moja anajua tu, akasema Paulo Escobar.
Ants and soccer and shit. That's it.
Akamwambia sisi tunajuana na Paulo Escobar.
Give him a room, wouldn't you? Yeah.
Muongelee muongea.
Oh, like the soccer player, like, go!
Go Paulo Escobar. Woye no nimekorerera forando guku ni twathira. Mama aliamua kwenda kuitana. We, unajua Paulo Escobar ni nani?
I don't know. Andreas Escobar is Colombia's best soccer player.
Yeah, Paulo Escobar ni mtu ambaye alikuwa anajua kucheza mpira sana. Lakini akaambiwa na Chris, wewe uko na ujinga.
One day.
Hii ni mambo ya 1982. Saa hii tuko the year 2017. Pablo Escobar hawezi kuwa, kulikuja jamaa na bunduki.
Get you guys.
Nyinyi ni materrorist. Jamaa akajitetea akasema sisi ni Wakristo tumekuja kuhubiri. Sikiza.
You're Americans?
Yeah, we're cool, right?
Sikiza, sikiza jamaa alijitetea.
Why are you singing praises to Pablo Escobar?
We ain't praising nobody but the Lord. We're God's children. We were sent here to build a small mission for the Lord. I mean, mission for Jesus.
Ati sisi ni watu wa kanisa kabisa kabisa, sisi tumetoka Church of the Lord, tumetumwa tukuje hapa tujenge kanisa hapa upande wa Colombia, watu waokoke wajue Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tumekuja kwa jina la Baba na la Mwana, amen. Tunaomba tafadhali, wewe ni mzuri naongea Kiingereza, tunahitaji room ya kukaa oguo tu, hatuna maneno mingi, hatutaki story mob. Bra bra bra, sitaki kusikia ndumune bia niki mundu. Pesa. Walipatiana pesa haraka haraka. Sasa hatimaye wakaenda wakachukua hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Cult kuro upande wa nje. Cult ameporwa. Anawauliza, rafiki yenyu mapio piu piu mukanya nikaja mnanianika nje. We muhagi muhagi ahorere. Ndĩgwa nginya gũkamagwo ũguo gũkamwo onetio thĩna mũno. Walimwacha Cult upande wa nje, ameonyeshwa moto, kila kitu ilienda, mavazi zake zote mpaka kamulira. Unaona? Mpaka kamulira imeenda. Kisha wakaanza kumtandika viboko za adhono. Ameona moto, ameona moto. Sasa analia. Sasa ikabidi wamberberese. Ndogo.
In order.
Pole. Turaigua thono cianĩtio kwanio. Ameona moto. But all the same, kai muri agũrũki.
You mental.
Ati tukuje tushike Armando Garcia. Kwani mnakulaga bangi? Huyo jamaa ndio gaidi mkubwa huku. Ah, Vincent akamwambia wacheni story. Tukunywe kamnyweso kwanza tujibambe, tuko Colombia. Ala, tuko Colombia tunafaa tukunywe kamnyweso kwanza tujibambe kiasi tusherehekee. Ala. Mutire na mtu mwega, hamuna kichwa mzuri, tukuje tushike Armando Garcia. Hiyo mnajua ni nini mnasema nyinyi? Hmm?
And then divorce.
Jamaa akaambiwa si ulidivorciwa eh. Uko tayari kuishi maskini? Hapana. Bas, tung'ang'ane tushike huyu Armando Garcia ili tuweze kupata pesa. Hatuwezi ishi maskini forever. Lazima tushike na tukamate huyu Armando Garcia ili tuweze kuwa na pesa. Namna gani nyinyi?
Hey.
Okay, hau ni moralia kumunyita mambo ya pesa ni mzuri. Tukiongea mambo ya venye tutapata pesa ni mzuri. Lakini kuna kitu mnasahau. Ndio tukuje tumshike huyu Armando Garcia, tutakuwa tumetumia nini? Kwa sababu sisi hatuwezi kuua hata sigiriri. Sigiriri yenyewe sigiriri hatuwezi kuua. Tutawezaje kumshika huyu Armando Garcia ili Amerika itupatie pesa?
We got
Hapana, chenye tu tunahitaji ni kuvuta bangi. Tuvute bangi, tuvute bangi. Alafu sasa tuende na nguvu ya bangi. Okay, ndakuona muno.
Man, grow some nuts so the squirrel can climb up the tree and nibble on them.
I'm not even.
Okay, sijui huyu amesema nini lakini Armando Garcia lazima tutakamata. Lazima tutakamata Armando Garcia. Haya, cheers, wakakunywa kamnyweso mpaka wakashirikiana hapa basi mtashakapana na walevi wengine. Kumbuka ulevi unakuwaga na ubeshte sana watazamaji. Alright. Wakalewa kamziki ndiko hako kamibamba kubamba, asante sana maridadi ibi pose kabisa. Mpaka sasa wakati ambapo walikuwa wanachomoka kwa lile club, walipatana na murio fulani akawaambia, manzi, hapa hakuna kitu mmepata, kujeni niwapeleke kwa klabu ingine, kuna mpaka madawa za kulevya. Tunakunywaga pombe tunateremsha hapa basi bila shaka pale na madawa za kulevya. Kwa hivyo kujeni twende.
Yeah.
Ah, mimi naenda naye. Wacha nikwambie, kujibaba ni kujibaba. Lazima tulewe ili tuweze kushika hii ghasia. Hii bado ghasia tutakamata tu. Sasa wakakuja wakuwa walevi. Salala, wololo yayi. Jamaa akapata madawa za kulevya zinakuliwa kama getheri. Sasa Kata akamwambia nyinyi ni wajinga. Mimi naweza waonyesha venye mtatengeneza pesa mingi zaidi. Mimi najua mambo ya biashara. Hawa nao wamekula madawa. Ndiakwira ndiro, mimi naangalia hivi naona kama ni mimi niko kwa msitu. Nasikia kuua watu. Akawaambia sikizeni. Kuuza madawa namna hii venye mnakula hivi. Alafu ni nani huyu? Danny Trejo makusha. Wololo yayi. Danny Trejo alikuwaga ara zenye wizi na Danny Trejo anafanyia Armando kazi ya kazi makosa. Why? Wololo yayi. Hana wakaanza kudai sasa tunahitaji mamanzi. Unauga atia we. Mimi naweza ingia kwa msitu nikiwa na AK-47 nianze kuua watu. Kaka kaka kaka. Hata sasa hiyo ni AK-47. Akaambiwa kuna mtu mmoja umebakisha ua. Ka.
Madawa za kulevya. Punde si punde. Ewe, kukachomoka kidoshodosho. Ũyũ niwe ngwenda ona kĩrĩ mũirũ. We, cithano ndĩraciania gũciania ndogo. Ateke huyu ndinano kwanora tutigithie ũguo kĩmajore gathrisam mwenao hakuna, ni mimi na yeye, tafuta wako. Ai bara-inĩ ki wae, hakuna ati gathrisam, ni mimi na yeye kawagithaka babara-inĩ ki na nĩguo twĩ ndũgũ.
Bridge, man.
Hey, akwa nĩ agĩũke wangu akamu. Hey, na ndĩranunga thithi noi wewe kulikuja mwana wefe walala aya cheki kwanza kuona tu nyonyo venye hapa basi imeshtandi. Ewe jamaa akajua sasa amekulia mundu live and direct, akajua sasa mambo ni smart kabisa. Wololo yaye why all right, asante sana. Wakati huo huo hapa basi bila shaka sasa hapa basi naye Danny Trejo alikasirika zaidi kusikia kuna mtu anasema ati venye nyinyi mtiwe wira nyui hamjui kazi, mimi naweza fanya mtengeneze pesa mingi sana. Kwanza kule United States naweza watengenezea biashara. Hizi akili pesa nyingi ni ulimo. Wewe inakaa unajua mambo mingi sana ya biashara, unatuonesha venye sisi hatujui kufanya uraguzi wa madawa za kulevya. Nema neko irai. Hapana, sikuwa na ubaya, ni ku advice tu juu hii ni pesa mingi sana mkitumia akili. Oh, uguo niĩ rudi na akili niguo kuga nema. Kwa ni kusema sasa mimi sina akili mzuri. Sio hivyo, sio hivyo. Yani chenye najaribu kusema ni kuwa tunaweza tengeneza biashara, tutengeneza pesa mingi. Oh, kwa hivyo sisi hatujui biashara, sio hivyo. Ni. Okay. Inakaa wewe una mjuaji, inakaa wewe ni mjuaji jo. Lazima nikupeleke kwa mdozi wangu sasa. Unaonyesha venye hatujui kufanya job buda. Wewe boss, na we naona ni Muamerika jo. Lazima ufike kwa donge, lazima ufike kwa donge, yani Armando Garcia mwenyewe. Kamjeshi woye. Jamaa apelekwe kwa Buda, apelekwe kwa Buda. Nayo. Alichukuliwa speed speed sasa jamaa wetu maskini Cult. Alichukuliwa mbio mbio apelekwe kwake hapa basi Armando Garcia mwenyewe shasha. Sasa wacha huyu na yeye akaguza guza akaguza guza, kumbe hii ni semenya. Kugeuka cheki maneno, wacha jamaa aone hii demu iko na makagari. Manza kona makagari nisemenya wololo yaye washalala. Okay, urauga ati mari mimi kwa dia made akona makagari hata wangu hata wako karibu huku. Mbona hatunaga bahati na maisha eh? Imagine how madebu wako. Imagine anataka kunikunora, anataka kunibomoa. Ya, mimi nitalia, anataka kunibomoa. Oh, ya. Anataka kunibomoa. Akaambiwa acha kujali. Hata wangu alikuwa anataka kunibomoa. Dauma ihenya ihenya, nyau nyau. We, angalia ndio ule cult. Cult amebebwa. Tuachane na hiyo mambo sasa. Yaani hawa watu bahati ya wadaga. Alafu sasa naye cult alikamatwa akapelekwa kwake Armando Garcia. Armando Garcia akamwambia, nimesikia watu wakisema wewe unaweza nifanya nitajirike. So hiyo idea yako nataka uniuzie. Nataka uwe agent wetu wa madawa za kulevya kule United States of America. Juu nimesikia unajua biashara sana. Na hiyo idea ndio nataka hapa.
Both here in South America and in North America.
So I've heard. Let me say this, Mr. Pomeroy. Long before our country learned how to capitalize on our largest export, we were a nation in despair. A very poor country where industry would have never existed, or jobs or schools as we have today without cocaine.
Akaambiwa kabla hapa basi hatujajua cocaine ni inaweza tuletea pesa. United States ilikuwa inatumia hizi mashamba zetu kutengeneza madawa za kulevya. Na inatengeneza pesa mingi sana. Shida ilikuja wakati ambapo sisi wenyewe tulianza kutengeneza madawa sisi wenyewe na kuziuza sisi wenyewe. Sasa hiyo ndio tulianza kusemekana sisi ni materrorist. Na kwa hivyo sasa juu umefika hapa na umeniona, Mambo ni mawili tu. Either ukufe usahaulike, on which I'm very good at that, ama ufanye kazi na biashara na mimi. Mambo inakuwaga tu ni namna hiyo. Kwa hivyo nataka wewe ujifikirie sana venye ambavyo utakuwa agent wetu kule United States of America. Nitakuunganisha na waraguzi wengine ili tufanye biashara. Tuko na ujuzi wa kung'oa watu vichwa, kutenganisha tumbo na mwili. Tuko na ujuzi wa kupiga mtu risasi ya jicho, unabakia na jicho moja. Ya ndigikenda kũruta ritho rĩa kĩũrio kĩritho. Kila tumia. Nilisikia ukisema venye unaweza tusaidia kuuza madawa za kulevya na biashara ni baya United States, na wewe ni Muamerika. Kwa hivyo hapo ka biashara tunaona kameiva. Fikiria wewe, siria muno. Otherwise ukikataa, angalia venye tunafanyaga watu, angalia venye tunafanyaga watu. Kama huyu tulimtuma akagoge polisi na mawe akakataa. Angekuguthate polisi na ihiga we, mbona agoge polisi na mawe? Tulimtuma tu, unajua mimi ni mdosi, nikikutuma nikwambia chukua hii mawe enda goga polisi, ukikataa unauawa. Na nikukataa tu kugoga polisi na mawe. Sasa uimagine wewe ukikataa kufanya biashara na sisi. Kumbe hawa na wao walikuja kustaki kwa polisi ati mwenzao amekamatwa. Uda amelala ameshikilia vakagari. Wako na shida hawa watu. Wako na shida. Na kumbe huyu Armando Garcia huwaga ana control. Armando Garcia huwaga ana control mpaka wana polisi ara zenye wezi. Kwa hivyo wakati hawa walikuja kusema ati wanaona kama ni Armando Garcia aliweza kumteka nyara hapa basi cult, hiyo kesi yao ikawa ngumu zaidi kwa hichi kituo cha wanapolisi.
Answering my question. Why did you two come into my station at 4 a.m. yelling, screaming, demanding that I be woken up?
El Kidnapo, Kidnape, like we just told you.
Ya, tushakwambia Armando Garcia na magaidi wake walimteka nyara rafiki yetu kwa jina la Cult. Na kwa hivyo tunaomba usaidizi wa serikali. Tunaomba usaidizi wa serikali.
But Mr. Christopher, wait
Akaambiwa sikiza, usaidizi ambao tunaweza kupatia ni mtoke hapa, mpelekwe kwa American Embassy, mregeshwe kwenye United States of America. Tunawezaje wacha rafiki yetu hapa? Tunawezaje wacha rafiki yetu? Shut up. Hatujui Armando Garcia na hatujui chenye ambacho mnasema.
to Bogota.
Kwa hivyo nyinyi lazima muende upande wa Bogota, American Embassy, mrudishwe United States.
Let me see.
Ai, tunarudi ya ate ya aje? Tunarudi Amerika namna gani? Huyo jamaa wetu ametekwa. Wewe toka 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 toka. Okay. Cheki sasa venye Chris alichomoka. Nayo nayo. Lakini huyu mwana polisi aliwaambia sikizeni. Armando Garcia ni hatari kubwa. Na kujaribu kukuja kumstaki hapa, nyinyi wenyewe ni kujiitisha kifo. Ni kama kujiitisha mnataka kukufa. Ni kama kuita kifo, kifo kuja unichukue. Kucheza na Armando Garcia. Pia sisi wana polisi, mtu kama mimi, naombaga tu United States of America ikuje ingilie, ingoe huyu Armando Garcia hapa kwetu. Jua anatunyanyasa. Siwezi nikataka watu wajue nimewaambia hivi. Lakini Armando Garcia yeye mwenyewe ni ghasia kwa nchi yetu ya Colombia. Na kwa hivyo mwache kushinda mkistaki, polisi hawezi wakawasaidia. Lakini wakamuuliza sasa, nani anaweza akatusaidia basi?
People have lived in fear of different cartel regimes over the past 30 years. The United States is our only hope on stopping them and their murderous ways. Having an American kidnapped will bring exposure to this and help with our efforts.
There's got to be another way.
Lazima kuna mbinu ingine. Juu sasa huyu bwana polisi anamwambia deni mulete special forces wakuje waue huyu mtu.
Hawa hawataki hivyo, wao wamekuja biashara. Lakini waliambiwa kuna mzee mmoja anajulikana kama vile John Waters. Is a next American commando. Huyo tu ndiye anaweza akawasaidia kwenda kuokoa cult. Tunawezaje kuongea na wewe?
You don't.
You don't.
De todas formas.
Hatujaiongea na nyinyi. Kumbuka yule polisi anaogopa ghasia. Sasa wakadai basi tukatafute John Waters, kama huyo tu ndiye anaweza tusaidia. It is a next American commando. Haya, alright. Wakuja wasaidia hapa basi ni wamtafute John Waters. Mwanzo Amerika John Waters ndiye tu mtu ambaye anaweza akawasaidia. Jamaa wetu aling'ang'ana sana na yeye cult kukataa kazi yake Armando Garcia. Lakini Armando Garcia akamwambia Vavara, lazima ufanye kazi. Juu hata bibi yako alifile divorce. Hii mambo nimejua. Nimegoogle. Your wife filed a divorce. Hauna job, hauna kitu ya kufanya. Na umeniona na umekaa na mimi. Na kwa hivyo lazima ufanye kazi na mimi ama ukufe. Hebu kuja kidogo nikuonyeshe venye tunaendelea kufanyia watu wakiendelea kukataa.
And as for your job, my associate informed me that you no longer have one.
You don't have a job. You don't have a family, you don't have a wife. Chenye tu ambacho unaweza ukafanya sasa ni kukubali kufanya chenye ambacho nakwambia. Elewa, wakati ambapo jamaa wetu walikuwa wanaonyesha waraguzi ati venye ambavyo wanaweza fanya biashara, hawa magaidi walidhani ati ni kitu ambacho sasa ati huyu jamaa wetu Cult anajua vizuri zaidi. Na ndio sababu Armando Garcia anataka wafanye kazi na biashara pamoja. Mwanzo anaona ati huenda Cult anaweza msaidia kusafirisha na hapa basi bila shaka pale kusafirisha na kuuza madawa za kulevya sehemu tofauti tofauti kule United States of America. Huku jamaa wetu alipatiwa darubini. Hii ni kama onyo tu kwamba na kweti akikataa kufanya chenye ambacho anaambiwa basi atakuja kukipata cha mtamakuni. Kwa hivyo alipatiwa binoculars. Iko na mara bishi darubini. Akaambiwa hebu tazama uone vitu tunafanyaga watu. Sasa kuna mtu mmoja alikatanishwa mara mbili. Staili kama hiyo. Tumbo ikatenganishwa na miguu yake. Tumbo ikatenganishwa na mwili wake. Wow. Hii ni kama onyo. If you don't do what we tell you, we are gonna kill you so badly. Lakini punde si punde, akuwa ametulia design kama hiyo, alikuja kuona hapa basi kama wana mware shasha.
A moment of
Manze kwa jina na Firisa Santosha.
no man can mysterious
Why? How are you?
nanny.
Sanana. Sasa kale kamanze kalifanya jamaa wetu aone na yenyewe huku ni kuzuri. Ololo yaye, kwa sababu ya kale kamanze shasha tu.
Got it.
Kwa sababu tu ya kale kamanze, jamaa wetu alicheki na akaona kweli hapa basi kabisa kabisa kale kamanze basi ni kazuri, na kwa hivyo hata huku anaweza porea sasa. Hawa nao walikuja kumtafuta John Waters. Kwendeni.
This is crazy.
Wina mauko nituguteithikia. Sisi ni wa Americans, tunahitaji usaidizi wako.
Look, man, Policia Carlos sent us over here.
Tulitumwa hapa na polisi fulani akatuambia wewe unaweza tusaidia. Kwanza kusikia polisi alichomoka mbio mbio hapa basi yule John Waters.
Oh, man, we're just...
Tunahitaji usaidizi. Wow, sore sore sore. Mimi hata kusija kuambia kitu ni huyo ni huyo huyo ni oragwita huyo.
Man.
Huyo ndiye lakini akamwambia, wakamwambia we are Americans. Hey, we hado ingigukana. Leta vitambulisho. Leta vitambulisho bio bio. Haya, patiana vitambulisho. Faster faster.
Cool.
We are cool man, we are Americans. We need your help. Katutumire kwa mugoroki. Haya. Ngeni upande wa ndani basi. Kai. Huyu mtu huyu ndiye anatusaidia. Kale jora, kwani ni mwenda wazimu?
South.
Walishindwa, huyu ndiye tunakuja atusaidie. Haya, mtu anakaa na kamulira. Aha, leteni mashida yenu. Okay, hana ou. Tukakuja huku na rafiki yetu jina ni Cult, akakamatwa. Tukaenda polisi, kwenda polisi tukaambiwa wewe ndio unaweza tusaidia. Nikuhakikishie hiyo sigara. I don't smoke. Ati you don't smoke na uko na sigara. Rĩu akigwa twagĩthiĩ borithi, mbona unatuchekelea?
You can't go to the police.
Huku huwezi enda polisi kwenda kustaki Armando Garcia.
Nilikuwa na kama kwenda kumwambia yeye mwenyewe na no ndireraga huyo. Nilikuwa nakwambia tu tuache kushinda tukienda polisi. Nilikuwa nakwambia tu. Okay, sasa mnataka aje? What do you want? Mwanzo mimi nimekuwa komando. Na mimi nakulaga sigiriri na kokorocho. I am a commando. Nimekuwa mwanajeshi kwa muda wa miaka mingi sana ara za nyoo hizi.
For pop.
Na mishoni yangu ilikuwa ni kuja kumkamata Pablo Escobar. Na tukamkamata. Baada ya kumkamata, badala serikali ya United States of America iweze kutusifu, ikasifu Colombian Army. Nikakasirika sana na nikasema nitaishi hapa na sitawahi weza kurudi upande wa United States of America. Wakamwambia ni sawa sawa, lakini sisi tunataka kumwokoa cult na tunataka tukutume. Akamwambia mimi hamwezi nituma, nini wa train muwe wanajeshi, muingie kwenye mission, mumuokoe cult kutoka mikononi mwake Armando Garcia. Hivyo tu, hiyo tu ndio mimi naweza nikawafanyia. Otherwise sina usaidizi mwingine wowote ule ambao naweza nikawapa. Ni wa train, either tuende na nyinyi ama muende peke yenu.
Yahoos and
Otherwise mkisikia kiu, hapa kuna kuwaga na dawa ya kutengeneza ngozi.
excuse the expression.
Wakamuuliza, na hiyo ni juice aina gani mnakunywa? Akamwambia namna gani? Sasa sikiza, wakati walimuuliza hii ni wine gani? Ah, hiyo juice nakwambia si inatengeneza na kuosha mwili. Ha, kawage dhaka. Inaosha mwili kabisa. Ni nini hii? Akamwambia urine.
Urine. It's what?
What?
You drinking your own piss?
Unakunywa mkojo wako? Hapana. Tunakuaga wengi, tunakujaga tunakojoa alafu tutakuja kukunywa. Inatengeneza gosi.
I got a couple of guys who go to the bars downtown and fill it.
Yeah, I got a couple of guys. Kuna watu wengi wanakujaga wanakojoa alafu tukakinyua tondu wa guthondeka ngothi.
Bro, let me ask you a question.
Kamugurukaga.
You want help getting your friend back?
Mnataka kusaidia cult?
Cartel.
Look, man, we're
Tunataka kushika Armando Garcia ni tondu wa thegethege, na tunataka kuokoa rafiki yetu kwa sababu ya ubesti. Lakini above all that hatutaki kukufa. Hiyo ndio hatutaki kukufa, hatutaki, lakini hii mambo ingine yote tunataka.
Now is the time where you make the decision to be man enough to call yourself soldiers.
Mnaanza training.
Because once you go into this thing, there is no turning back. Once you awaken the beast, you better have the balls to slay him.
Alright. Hakuna lingine sasa ni mazoezi mpaka waweze kuwa masoja. Jamaa wetu naye hapa basi alianza kumkatia yule manze kwa jina la Fili Santosha. Jamaa wetu Cult amesahau chenye kilimleta ara zenye hizi, akaanza kukatia manze mpaka akaingia kwa box. Naona? Alright. Kwa hivyo akajitayarisha vizuri sana sasa na akajua anaenda date. Hey, kaiwa kuingia kiuma wewe babara hii. Haya, atakuwa na bahati ya kuangukia mamanzi ambao ni wa wadosi. Unaona? Mwanzo bibi yake alikuwaga hapa basi ni mrembo ama ni binti ya CEO. Sasa tena ameangukia hapa basi binti ya Armando Garcia. Na wakaanza kuwa hapa basi wanapendana.
Oh my God.
Right?
Wakaanza kuambia unajua nakuwa na marafiki wengine wajiga. Kadesio ni gigu.
I
Nakuwa na marafiki wengine wa ujinga sana.
actually spent most of my life in New York City.
Manza akamwambia mimi najua nimesomea United States of America, zaidi pale New York City. Nilikuwa naendaga movie Chicago. Hivi hivi nimekaa kule United States.
I really like you too.
Hey, ukire muthaka. Wewe ni mrembo.
Wanna have a
Wewe si wale watu ati wa kuzaliwa. Wewe ni unatengenezewa juu alafu unateremshwa uko hivi kwa sahani. Ugaikũrũkio ũguo wĩ thani-inĩ. Jua venye ambavyo umeumbwa.
son?
Hebu angalia kama pua kako. Gaka nĩ gagũthimwo nginya inji. Kashimo kanapimwa inji ngapi? Circumference, diameter and diagnosis. Umefanywa vizuri sana.
A change, you know?
Umetengenezwa mzuri sana. Angalia masikio. Masikio ni inawekwa hapa. Inatengenezwa page 1, page 2. Kamoni yenyewe kanatolewa kwa maini. Kamoni kako kametolewa kwa maini. Hii ni kuoneshana umeubwa kabisa kabisa kabisa.
Respect.
Cha hivyo watu wanasemaga ati wewe uko na nini? Uko na nywele ya farasi. Hii nywele yako ni ndevu ya panya. Imeundwa kuundwa.
Gracias.
Kadeno ni guthii uguo ihurwo. We, wanasema aje?
Ah, wewe nyamaza, acha kuuliza. Ila wamesema na Kikorobia, huyu jamaa venye anaendelea hivi hivi kuongea na manzi wa mdosi ataanza kugongwa dondi za tumbo. Haya, asubuhi na mapema siku iliyoweza kufuata.
Drink.
Babarai. Ushaota kuwa mjeshi.
Oh boy.
Ah, ni ulimu. Hii ni upusi, mimi hii mambo sipendi. Tunataka kama jeshi, eh? Sasa lazima tuwe majeshi. Unajua nasikiaga training inakuwaga noma sana. Najua nasikiaga lazima kukufe mtu. I hope sio mimi nitakufa tukua na wewe. Eh? Uguone ni urenda ngue. Asa! Nasikiaga kutrainiwa kuwe mjeshi lazima kukufe mtu. Riu niĩ ndingĩenda gũkorwo atĩ ni mũndũ ũcio ũgũkua. Mimi siwezi taka iwe ati mimi huyo mtu mwenye atakufa. Wewe ni rafiki yangu lakini haiwezi, siwezi nikataka iwe ni mimi. Uone kugana ni asa tiwe. Niki? Fafarai, nasema kwa training ya wanajeshi lazima kukufe mtu mmoja. Na sasa hapa tuko wawili. Kumbe huyu jamaa naye amejifanya ukuta. Sasa ni training ya ujeshi amejifanya ukuta. Aliwatokelea mara moja. Hey! We! Niki? Training ya jeshi imeanza. You should watch your environment, your surrounding. Kila kitu ni adui. Aterere turie. Kama sio bangi, umelala ukijipaka rangi ya ukuta. Umekesha ukijipaka rangi ya ukuta. Kadeno ni ya ngoma ni muguruki. Oh. Mazoezi yameanza mara moja.
Affirmative.
Twende kazi. Haya. Jamaa wetu na yeye aliendelea hapa basi kupendana na yule Firi Santosha. Aliendelea kupendana hapa basi na Firi Santosh. Wakaendelea kupendana basi na Firi Santosh. Danny Trejo akajua makusha. Alright. Sasa Danny Trejo alikuja na magaidi wake. Wololo yaye. Ni makosa sana tena makosa makubwa zaidi. Mbona umetoka bila kuambia mkubwa umetoka? Manza kamwambia mimi ni binti ya mkubwa. I can go anywhere. Okay, hatuna ubaya na wewe, tunataka kuongea na huyu mtu. Heo shoro turenda guthie kunyua.
Meeting?
No tunywe rucio. Hiyo uji mnaniitia sikunywa kesho. Tafadhali madam, tunataka kwenda kumpatia uji ili kuongeza mwili wake nguvu. Hawezi kunywa kesho. Hapana, uji itapoa. Ni uji ya uga ya ugali itapoa. So lazima tuende tukampatia uji. Akikorwo ni ucũrũ rĩ, wacha nikakunywe. Na makinifanya kitu baya nitakwambia. Kuja kipande tukanywa ucũrũ. Ai. Ah! Huyo nao ucũrũ kweli. Mtu akienda kupatiwa uji anabebagwa namna hiyo. Tunakuuliza aje? Unajua huyo ni binti ya Sonko, unatembea naye mtaani.
Mr. Pomeroy,
Eh? Ah, sina ubaya buddies, akawaambia.
Whoa, that sounds like a loaded question there, buddy.
Buddy? Who is your buddy? Eh? Kusema buddies Kikolombia ni kama kusema amigos. Si ndio?
I believe that in America, the word buddy means we're amigos.
Ni kama kumaanisha amigos, yani sisi ni marafiki. And we are not amigos.
¿Entiendes?
Eh? Okay, you are not my buddies.
I get it. Not buddies.
You are not my buddies. Okay, kwa nini unacheza na manze wa Sonko? Ni kuira hihi kana ni kunyarara? Unajua nikiitwa ati ukiitwa. Nani unaambia unajua? Tena nani unaita ukiitwa? Eh? Unaweza nitusi vibaya namna hiyo? Unaniambia ati unajua, unaniita unajua. Sio hivyo, yani najaribu kukuelezea kwa ufupi. Na mimi ukaniita unajua. Huh? Huyu ni polisi. Tumeua. Tumeua huyo polisi kwa sababu alionekana na wale marafiki wako. Na kuanzia saa hii tunatafuta marafiki wako tuwakate kichwa. Mrake mori yake wewe. Ni mimi unaita ati mroa mori yake? Unaniita hivyo? Chunga sana. Ni venye tu mkubwa hajasema tukuue. Tungekuwa tumeshakuua.
My training.
Haya, hawa na wao training imeanza mara moja. Training imeanza sasa mara moja. Cheki maneno bishi dogo brother mpenzi mtazamaji. Training shasha. Washalala. Training imeanza. Okay, training inoka ondoka nini?
Do it.
Chris na Vincent. Alright. Washalala. Bibi, military training. Na lazima mpaka kila kitu yako ikauke. Sasa hii ni technique ya kukausha makagare, cheki. Technique ya kukausha makagare. Wewe unaumiza. Ati ile ukigogwa, kausha makagare. Yes sir. Inda. Kausha makagare. Yes sir. Inda.
Alala yaye. Ai! Ashalala. Twagĩtuĩka jeshi. Tumekuwa wanajeshi. Okay, nĩgũthima rĩu. Kaka. Sasa ati ni kupima. Alright. Kambo lazima uweze hapa basi kujua namna ya kutumia map. Lazima ujue namna ya kutumia map. Lazima uweze kuwa hatari kubwa kupima. Kupima. Piga marasasi kama 50 na bado hajahiti target. Unajaribu lakini endelea kujaribu kuthimiriria. Hiyo ni kitu we amuka. Hakuna kulala kuwa mwanajeshi. Sasa wanasahau mpaka wanakunywa nini? Wanakunywa ile mkojo. Ndakwira rĩu wa ujeshi ushikite. Okay, now no, lazima tuweze kuja. Oops. Niyo limu akaweka kando Chris. Lakini siku baada ya siku wakaendelea kushika momentum shasha. Asante sana. Wanashika momentum. Ibi wamekauka, wanashika momentum. Urengaji shabaha wamekuwa hatari kubwa kwanza zaidi Chris. Wewe inda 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 wewe mojeshi. Abara Vincent vile vile. Asante sana. Kisha akamwambia sasa mimi na nyinyi in one mission sasa. Akamwambia mimi nawapeleka. Tunaingia kwenye basement zake Armando Garcia na tunachoboka na rafiki yenyu Cult na tunamshika Armando Garcia na tunapata zile pesa. Mimi na nyinyi one on one hadi kwenye basement zake Armando Garcia. Mimi nitakuwa captain kwenye hiyo operation. Itakuwa ni operation ya watu watatu. We live together or die together. Mission is the king. Armando Garcia basement, kukamata Armando Garcia na kuokoa rafiki yetu Cult ambaye ni rafiki yenyu. We will make it together and nothing will stop us. Ladies and gentlemen, one on one sasa. Here we go. Bas, no retreat, no surrender. Basi sasa sisi wote pamoja tunaenda picha ya ukumbusho. Lakini kidogo hivi alipitwa na yeye Chekumanino John Waters Karash aligongwa mbaya mbovu.
We ain't
Ukijira leo Captain kwisha, tunaenda aje? Tutawezaje kuenda bila yeye?
Up.
Tutawezaje kuenda bila yeye? Man Chris, tungithia atia? Tutaenda namna gani? Jira, niambie wewe.
bullshit.
Tumetrainiwa, we are soldiers, we are military. Na tukua kama wanajeshi ni kuingia kwenye mission na kuaccomplish mission. Kawagithaka abana chiza kama vile, lakini sasa hatuna captain, hata hatujui ni wapi, hatujui wapi penye tunaenda.
Regular dudes, right? Exactly.
Lakini Chris akamwambia mission is the king.
Do.
Na kukuwa mwanajeshi hakuna kurudi nyuma. Lazima tuokoe Cult na lazima tumpate Armando Garcia na lazima tuweze kupata zile pesa.
I set out to do, and I know that, man. I just kept bullshitting people. But right now, if I don't go get Kurt back, this is all my fault, man. This is my chance. This is your chance, man. What do you got to go back?
Yeah, hatuwezi kosa kwenda kwa sababu ati mtu mmoja ameleta nini. Tunajijaza. Mavara itwe jeshi. Kawagithaka eh. Kawagithaka na jeshi mtu yangu.
I don't even know how to
Kawagithaka.
No, but
Kamwambia ndio hiyo, hata mimi ndio nilikuwa nakwambia. Twende. We, huyu mtu amekufa na bado miguu inatembea, tufanye nini na yeye?
say.
Endeni muzike. Ino ni kaju ya guku. We, endeni mumuzike kwa msitu. Hatuna wakati wa kwenda kumzika. Unasikia ati amegogwa ni kama amekufa na bado hajakufa kabisa. Haya, wakawachana na yeye. Wao wakaamua sasa kuingia kwenye mission. Nakumbuka mission yao sasa wakuwa wote wawili ni kuokoa Cult na hali kadhalika bishi kuweza kumpata Armando Garcia na kuweza kujitengenezea pesa. Hiyo ndio mission yao waishi hawa wote wawili. Walitembea hadi nyakati za usiku usiku. Wakakuja wakapata hapa ni pahali kuna zikagwa watu. Zaidi watu wenye ujeshi ndani yao. Hapa ni powaga basi wanazikwa wakidedi.
this is up to here, fool.
Ala, wakapata kuna sanduku ambalo huenda basi liko na masilaha zinaweza zikawasaidia na kadhalika na nyakati ni za usiku usiku. Ala, ni kwenye nyakati za au usiku usiku shisha. Alright.
About it.
Asante sana maridadi, pozi kibisha.
Young boy.
Haya, na kwa hivyo ilibidi hapa basi bila shaka pale waweze kufungua lile hapa basi sanduku mwanzo kutoka asubuhi hadi jioni. Of course hapa basi lazima wana njaa, na kwa hivyo itabidi waweze kufungua angalau waweze kutafuta kama wanaweza pata kitu fulani ambacho wanaweza wakasosi.
Blow. She said, oh,
Ashalala wololo yaye. Aha, maridadi wakapata mkojo kama ilivyo kawaida. Kisha wakapata hapa basi wakapata kuna taa ya gas. Asante sana maridadi.
Jackpot.
Taa ya gas ndio hiyo. Kuna chocolate. Kwanza kupata chocolate maridadi.
Got four.
Hey, mpaka kijiko ihani hegati yawe pozi kibisha.
He was a
We, inakaa kuna jeshi aliweza kuzikwa na vitu zake ara zenye wizi.
dead man.
Kuna mwanajeshi fulani aliweza kuzikwa na vifaa zake ara zenye wizi, na kwa hivyo sasa wao ni waendelee na msosi.
Out your.
Lakini akaanza kusema Vavarai, maisha yetu hatujaiongea mambo kuhusu madem. Hebu niambie venye mlipatana na demu yako, na mimi nitakwambia venye tulipatana na demu yangu.
You can put.
Vincent akaambiwa, wewe sijai kuona na demu, hebu niambie maisha yako venye mlipatana na demu yako. Wacha niwaambie venye tulipatana na demu yangu. Kuna mtu alifufuka. Nani huyo? John Waters pale alizikwa. Wacheni niwaambie venye tulipatana na demu yangu. Tabotige uratwira uhoro wa demu na we mkuu. Niĩ ndingĩkua, mimi ni antikua, kwani hamjaisikia story kunihusu? Nilikuwa na demu mzuri sana kule Vietnam, tukapendana, lakini wakati ma Vietnamese walitushika wakatuambia tushindane ile mashindano ya truth and dare, unapiga mtu na kuangalia kama kuna risasi.
We're gonna love each other forever.
Nilidhani tutapendana forever, lakini kidogo hivi akapigwa risasi na mkono wangu na akakufa. Ilikuwa ni mashindano ya truth and dare. Sasa mimi nilijaribu kurudisha akili zake kwa kichwa, lakini akawa tayari amekufa. Mimi nikapiga risasi, ikawa risasi iko kwa shimo. Hivyo ndivyo maisha na mpenzi wangu yalikuwa. Maisha magumu sana. Gumu, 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 maisha gumu, gumu sana. Niliteseka sana kule Vietnam. Vita zikachacha sana. Lakini hatimaye nikarudi. Kikosi cha US Delta Force kikakuingilia. Tukafanya operation kikatuchukua na kikaturudisha nyumbani. Tangu siku hiyo nimefanya mission mingi sana, ikiwemo ya kukuja kumkamata Pablo Escobar hapa upande wa Colombia. Nimefanya operations nyingi sana. Okay, hey, hado tutaraiguithania iko pahali atuelewane vizuri. Uligongwa na pick up na tukaona umekufa. Akawaambia mi I can't die. Na muache kukula mkuje tuende kwenye mission. We have a mission to accomplish. Kuokoa cult. Na mchunge huko kuna landmine. We have a mission. Guys, tena akalipuliwa na landmine. We, huyu ni mudu. Chris alishindwa. Tena saa hii tu amefufuka na alikuwa amezikwa. Tena amegongwa na landmine, amekanyanga landmine. Tarĩngĩ nĩ kĩmũndũ kĩroho. Pengine ni kispirit. Hebu zima taa. We, ukiwa unasikiaga mapepo wanaonaga taa wanakuja. Tusembe. Na ni ukweli wamefika kwenye territory na basement zake Armando Garcia. Na kwa hivyo ilibidi waweze kugojea mpaka hapa basi iweze kufika nyakati za asubuhi asubuhi ili waweze kudunda kabisa kwenye territory zenyewe na kuweza kumwokoa Cult hali kadhalika bishi na kumkamata Armando Garcia. Mwanzo kumkamata Armando Garcia ni kujipatia chapaa, ni kujipatia pesa nyingi zaidi. Bishi walikuwa gora zenyewe hizi. Kumbe naye Armando Garcia aliweza kuita hapa basi bila shaka pale watu wengineo. Aliweza kuita hapa basi bila shaka pale hapa basi waraguzi wengine wa madawa za kulevya. Aliweza kuwaita waraguzi wengine za madawa za kulevya ili eti waweze kupatiwa mawaidha. Ili waweze kupatiwa hapa basi bila shaka pale mawaidha, na sio mwingine wala ni huyu jamaa wetu Cult. Mwanzo sasa Cult analazimishwa kufanya kazi na Armando Garcia naye ameita wenzake ambao hapa basi bila shaka pale kwanza ni ma-Mexican waweze kujua venye ambavyo wataweza kufanya biashara. Lakini katika ile harakati Kuja kupatikana hapa basi ile sitofahamu.
Guys,
Waliweza kukosana, waliweza kuelewana, walikosa kuelewana ma Mexicans na ma Colombians.
we have to open up the lines of distribution by using force. Now you wanted a bigger cut, so you stopped selling us your cocaine and started leasing us to move it for you. If you don't like the way we do business, we could go back to buying your product wholesale.
Ya, kama hutaki tuweze basi kuendelea na biashara venye tunaendelea kufanya, basi wewe utatuuzia ki wholesale, sisi tunasafirisha tunapeleka Amerika, tunapeleka kila pahali. Lakini Armando Garcia alimwambia, sikizeni, I am the big boss.
You Mexicans, you're just a pawn in this chess game.
Nyinyi ma Mexican, nyinyi ni tupanya tu kwa hii biashara, na mimi ndiye mdozi.
Forget who your king is.
Mimi ndiye sonko. Na it's either mfanye venye ambavyo ninawaambia, kisha na maana msipofanya venye ambavyo ninawaambia, hapa basi itakuwa ni kitanzi, itakuwa ni vita baina yangu mimi na nyinyi.
Without it's
Na hapo ndipo ma Mexicans walimwambia sasa, sisi tumechoka kutawaliwa na kupatiwa masharti ya venye tutaweza kufanya biashara na wewe Armando Garcia, na kwa hivyo kuanzia sasa leo hii sisi tutaweza kufanya biashara kivyetu. Mwanzo hatuwezi tukaamini mtu kama huyu hajawahi fanya biashara yote, hatujui anaweza fanya biashara namna gani, atakuja kutupatia mawaidha. Kwa hivyo sisi kama ma Mexicans tumekataa hapa basi bila shaka pale kufuata mawaidha na masharti yako Armando Garcia. Na kwa hivyo ni kumaanisha hapo basi kukaweza kuchomoka ugomvi baina ya Armando Garcia hapa basi bila shaka pale na ma Mexicans. Hii ni kumaanisha sasa kumechomoka ugomvi sasa. Hii ni kumaanisha kumechomoka ugomvi baina ya Armando Garcia hapa basi na wale ma Mexicans. Kwa hivyo ma Mexicans waliweza kuchomoka stara kama hiyo, kukiwa hakuna sasa urafiki baina ya wao wote wawili, na mdozi wa ma Mexicans akamuonya Armando Garcia,
they are the largest army on the chessboard.
hatufanyi venye ambavyo unataka. Na Trejo akatumwa akaambiwa make sure hao watu hawatachomoka wakiwa uhai. Danny Trejo akatumwa yeye na kikosi chake akawaangamize ma Mexicans. Why? Akawaangamize ma Mexicans. Sasa ametumwa Danny Trejo akawaangamize ma Mexicans. Jamaa yetu naye akafahamishwa kuanzia kesho, wewe sasa ndiye mdozi wa kusafirisha madawa za kulevya hadi kule upande wa United States of America. Nimekupatia kibarua. Why? Ashanala ulolo yaye. Sasa jamaa wetu amejua kimeumana mwanzo, kuna kitanzi baina ya ma Mexicans na ma Colombians. Kuna kitanzi baina ya ma Mexicans na ma Colombians. Akacheki akaona manzi. Na kwa hivyo akaamua kumwambia manzi venye ambavyo situation hivyo na venye ambavyo manzi yalivyo, yani venye ambavyo mambo yalivyo, na usije ukasahau huyo manzi wetu basi anakuwa na bodyguard. Manzi anakuwa na bodyguard. Kwa hivyo alikuja kumwambia these people are killing each other. Kutakuwa na vita moja baya sana.
There's a...
Lakini manzi akamwambia ni kawaida, my father will take care of it.
Just saw your father and Felix Santos, they got into an argument. I'm pretty sure Diego's on his way to kill Santos and his men. Did you not just hear what I said?
Kwani hujasikia venye nimekuambia? Manzi akamwambia sikiza, mambo ya kuuana hapa ni kawaida. Inakaa we ni muoga. Kwa hivyo twende tukacheze golf. My father will take good care of the business.
So cute when you're nervous.
Marie, you remember my two friends?
Unakumbuka mpaka wale marafiki wangu nilikuwa nakuhadithia story kuhusu? Danny Trejo anataka kuwaua.
Gringos, they're the ones that have been going to the police and telling them about me being missing because I'm here. And I'm pretty sure that Diego is going to either kill them or...
Watauawa, tutafanya namna gani? Akaambiwa let them die.
Wait, it's going to end bad for us.
And my father will handle them all. You are safe here.
Wewe uko salama hapa. Wale wanauawa wacha wauawe. Akadai they are my friends. Akaambiwa they are not your friends anymore. We are your friends. Kwa hivyo kama wanauawa wacha wauawe, kuja tukacheze. Okay, wacha nikabadilisha maguo nikuje.
I'll be right back.
Mpaka bodyguard akadai, I think I should kill him. Akaambiwa go ahead.
To kill him, aren't I?
Hili tumuue.
Blanca.
It's okay.
Probably.
Muue. Sasa uniambie ameulizwa nini? Bodyguard anasema anafaa kuua huyu mtu. Akaambiwa it's okay, muue. Anasumbua.
Hapa ni Colombia nani, hawataki mchezo. Alright. Washalala. Jamaa wetu na yeye Vincent wakiwa na Chris already wako kwenye basement zake hapa basi bila shaka pale sasa huyu Armando Garcia. Vincent wakiwa na Chris already tayari wako kwenye basement zake Armando Garcia. Asante sana, wako na compass direction, wako na compass direction yenye hapa basi wanatumia kwa mapa, yani kwa Almani, ili kuweza basi kufika kwenye territory zake Armando Garcia pale ambapo tayari already wako upande wa ndani, na kuna maana bishi ya sabra chaka pale bila kupoteza wakati. Sasa ni kuja kumkamata huyu Armando Garcia na kisha hatimaye basi kumwokoa Kurt. Sasa je, wataweza? Haya, tuone maneno shisha. Ashalala Chris Berebere Vincent Maridadi.
To our the is already against.
Wakati huo huo hapa basi bila shaka pale ma Mexicans na wao walikuja kupata habari kwa maana kweti huenda kukachomoka kitanzi hapa basi bila shaka pale baina ya ma Mexicans na ma Colombians. Kwa hivyo wanajeshi wa hapa basi kitengo cha ki Mexican Military Forces walipata habari basi huenda kukachomoka kitanzi ya mavita baina ya ma Colombians na ma Mexicans. Kwa hivyo wakadai chopa ziweze kuwekwa tayari wafanye uchunguzi wa kina, kuweza kufanya uchunguzi wa kina na kisha hatimaye basi bila shaka pale hawa watu waweze kukamatwa fasta fasta, waweze kukamatwa mara moja na wanajeshi wa kikosi cha Mexico. Alright, kabla wanajeshi wajafika, alikuwa tayari ameshadunda tayari Vincent wakiwa na Chris barabara. Asante sana maridadi. Sasa kwanza wakiona venye kumewekwa ulinzi, ai, Vincent anaona habana. Vincent anaona bana manzi, kumewekwa ulinzi wa hali ya juu zaidi. Tutawezaje kutoboa bana? Tutatoboa namna gani?
Really?
What are we gonna do man? Tutatoboa namna gani kuingia upande wa ndani? Ashalala kabusi jali, hawa tutaona venye tutawafanyia. Lakini punde si punde kwenye territory zake Armando Garcia, ma Mexicans wale kuingilia. Cheki, ma Mexicans wale kuingilia na hapa basi box wololo yaye.
Let me see that.
Wacha nione botige. Wameletewa pizza. Tuthi tuiye pizza tulie.
Fuck up.
Ni kama pizza we, twende tu tuchukue hiyo pizza tu dish. Namna gani? Aha, asante sana maridadi. Lakini kuna damu. Mwenye alileta alitoroka. Kwenda kufungua lile box, lile lijisanduku. Wakati walikuja kufungua, hawa nao wakaona ma Mexicans wanaingia, we tuikuithie. Huyo akakufa. We, hakuna mtu mnono kama anaweza kaa amekufa. Niki niguikuithie ndio ama Mexicans. Ndio mama Mexicans. Tujifanye tumekufa tiga wana wikuithie. Reke nguite we ukue. Wacha nikunyoge ndio uonekane nikunyogo ulinyogo ukakufa. Wacha ujinga. Unanijoga cha kikweli. Tiguo. Nigetha wikuithie, wacha ujinga. Haya, ma Mexicans ndio hawa. Ma Mexicans. Wololo yaye. Hapa kumejaa ma Mexicans tazama. Kumbe ni kichwa chake Danny Trejo. Ma Mexicans walimuua Danny Trejo na wamekuja sasa kuangamiza Armando Garcia Makusha.
We need an extra.
Hawa sasa walicheki wakaona ni mambo itakuwa mzuri sana mwanzo. Ma Mexicans ni kama wamekuja kuwasaidia. Ma Mexicans wako tayari ara zenye wizi na wamekuja kumwangamiza Armando Garcia na kikosi chake. Na wamekuja na kichwa chake hapa basi bila shaka paro kipenda sio mwingine wala ni Danny Trejo. Danny Trejo ameshauawa na kichwa chake kikaletwa raizi. Makusha. Ma Mexicans wamejaa ara zenye wizi. Alafu wakati ambapo jamaa wetu Carlton alichungulia akaona hapa basi bila shaka pale jamaa wetu akaona mabishti wake. Gai kama watu ikile jeshi ndogo hizi mumeshakuwa masoja. Akajua bash hawa hawezi wakawa wamekuja peke yao, lazima wamekuja na Americans. We babe, we babe, fungua, wacha nikuambie, Delta Force, Special Forces, Green Beret wote wako hapa kuja kuniokoa. Amerika imetuma wanajeshi wake wote wakuja. Na niguo wagethakara umuthi. Sasa alafu ma Mexicans bado wanakuja. Danny Trejo ameuawa. Nataka mimi tuepe na wewe twende nikakuoe. Juu wanajeshi wa Amerika watapiga kila kitu hapa. Acha nikwambie sweetheart. Masoja wa Kiamerika na marafiki wangu wamekuja kuwa wengi sana. Hapa kila mtu atauawa. Ni mimi nimekuja kuokolewa. Amerika haitakagi mchezo na watu wake. Mimi nimekuja kuokolewa. Kwa hivyo watu wote hapa watauawa. Na juu ninakupenda, kuja twende tukua na wewe. Yaani mnakuja kuharibu kwa baba yangu ndugu hii. Na unakuja kuniambia twende na wewe wakati mnaharibu kwa baba yangu, nipatie bunduki. Tunaanza na wewe. Wewe ndio umesababisha hii hasara yote, kwa hivyo unakufa. Woi! Hata alikuwa anajifanya mzuri.
Ni ngoma. Colombia ni kwa ngoma. Jamaa wetu alichomoka mbio mbio. Unalo yaye. Ati naambia manza muokoe, manza ndiye anajaribu kumuua. Nakumbuke kwenye mwanzo mwanzo wa sinema kuna pale ni kuonesha kulikuwa na vita, nikakwambia ni upande wa Colombia. Sasa hivi ndivyo vita ziliweza kuanza. Hapa hivi ndivyo vita, hivi ndivyo ambavyo vita zile nilikuonesha kwenye mwanzo mwanzo wa sinema zilianza. Ma Colombians na ma Mexicans. Ma Colombians na ma Mexicans. Wololo yaye. Oh, ma Colombians na ma Mexicans. Manza na yeye ndiye huyu. Pata huyo risasi. Nakumbuka kwenye mwanzo mwanzo wa sinema kwanza bodyguard yake Manza akauawa. Hivi ndivyo tulivyoona mambo kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, Manza akiwa na bunduki. Manza akiwa na bunduki. Ashalala, bintie Armando Garcia. Jamaa wetu na yeye ni bio bio. Wai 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 wai, anapitana na Mexicans wakikwe. Mimi sio Mkorombia. Ashalala. Vita zimechacha kuchacha. Adwaitu, kwani mshakuwa wanajeshi?
Thing you've ever done to us!
Mshakuwa wanajeshi wa CIA. Kama nzina kunikoaka. Kama nzina kuaka kana kuja mbio mbio. Who is the bitch? Akadai she's my girlfriend, we are in love. Mpigie simu mwambie acha kukupiga marisasi.
Amazing.
I don't even have her number.
Fucking mind, man. You come down here and fall in love with the biggest bitch down here. Just like back home. Just like back home.
I do not think that this is the appropriate place or...
Okay, hatufai kuongea mambo ya nani nilikuwa na yeye. Yaani sisi tunang'ang'ana kuja kukuokoa, kumbe unakuwaga na girlfriend huku. Na sisi tunang'ang'ana kutrain tukuje tukuokoe. Tunakuona mno. Eh? Tunakuona vizuri sana. Eh? Mwambie awache kutushambulia ni wewe.
I don't even have her number.
Sina namba yake ya simu. We, uko na hadi guruneti ndio. Unajua kuthimereria kabisa. Bas, huwa mtu na hadi guruneti. Okay. Create a diversion. What? Create a diversion. Jaribu kupiga marisasi huko ili azubae. Akizubaa tumrushie hand grenade.
Get the fuck out.
Fashta fashta. Wololo yaye. Washalala. Chukua hand grenade, chomoa safety pin. Speed speed tuchambulie huyu manze mwanzo, huyu manze tu ndiye ambaye anatufuata. Wengine wanadina Macolombians. Aka create diversion. Ku create diversion yani kumzubaisha. Hand grenade ikamgonga kichwa akailalia. Kuilalia ikamr washalala. Kai woye, umelipua damu yangu. Hata ndio aka kabwanya kake kamekuja hapa niliko ni olibo. Wololo yaye, wameweza kumlipua vibaya sana. Wamemlipua waya ya Masai. Ndio huyu Armando, ndio huyu Armando Garcia. Ase, hizi pesa. Mnakumbuka venye tuko tumesota ndio hizi pesa. Ndio hizi sasa walimuona Armando Garcia wakaona pesa sasa. Cheko maneno. Wololo yaye. Wamemuona Armando Garcia wakaona pesa sasa. Kumuona Armando Garcia wameona chapa, wameona pesa. Alala yaye. Ashanana. Armando Garcia ni pesa. Wanajeshi hapa basi wakimekasana wakaisemekana hapa basi bila shaka pale vita zimechacha kuchacha, na kwa hivyo wanajeshi wa military forces of Mexico ziweze kukuingilia. Chopper forces zikaitishwa na wanajeshi hapa basi bila shaka pale wa Mexico na speed speed basi chopa ziweze kukuingilia na kisha waweze kuingilia kwa zile vita mwanzo ziko hapa basi bila shaka pale upande wa Colombia shasha. Cheka maneno. Ashalala. Wa ala. Sasa wana wanamtaka nani? Weka bunduki chini na utoroke. Basi nimemsamehea kidogo, akaguza trigger akampiga marisasi. Kai anekwa muaheide. Ni ulimu. Tunataka Armando Garcia. Asante sana. Tunataka Armando Garcia sisi. Hizo ni pesa. Wanajeshi na wao sasa. Ni wakati wanakuingilia. Wanajeshi ni wakati wanakuingilia kukabiliana hapa basi bila shaka para na Mexicans na Colombians na kisha kuweza kuwakamata basi na kuweka pano na, lakini hawa hawataki hiyo mchezo, hawa wanamtaka hapa basi Armando Garcia. Ashalala. Armando Garcia naye ndio huyu anataka kuingia kwa kifaru chake ahepe. Bodyguard pigwa risasi, bodyguard yule mwingine pigwa risasi. Katika harakati Vincent akapigwa risasi kidogo. Jamaa wetu hapa basi Chris akachukua hadi grenade lakini hakuchomoa safety pin, akachukua hadi grenade hajachomoa safety pin, akamshtua ndani kurusha ndani. Ino ni bomu na iko na safety pin, kwa hivyo haiwezi karipuka. Wewe kaa hapa chini, kaa hapo wewe, ndoi mbeca we na niguo tuharite turenda mbeca ugacoka ugetua ni ukwenda kuma. Wacha tukwambie hii, tukiona wewe tunaona roviani, sisi tunaona roviani, sisi tunaona pesa, sisi tunaona pesa. Na kwa hivyo walimkamata na wakakimbia na yeye mpaka United States of America. Ndugu brother, wapenzi mtazamaji, usiwahi chukia mwanaume ati juu hana pesa. Wafaransa wanasemaga gutire mundurume mundu munini ngia, gutire mundu munini ngia. Hicho ni Kifaransa, ni kumaanisha mwanaume mdogo yoyote, mwanaume yoyote anaweza tajirika mara moja. Imagine walimkamata Armando Garcia na wao wanaona pesa Roviani, wanaona pesa.
Wanaona pesa na serikali United States of America inapatia na $25 million kwa mwenye ataweza kumkamata na kumleta huyu Armando Garcia.
Fuck it late.
Hey, tũngĩtũra atĩa tũrĩ athĩni ndugu yakwa? Tũngĩtũra atĩa tũrĩ athĩni mtu yangu? Wale wengine wote wakafagiriwa hapa basi bila shaka para na vikosi vya kijeshi vya Kimexico na Colombia. Ashalala. Hawa na wao wakapatiwa pesa na serikali ya United States of America.
Cartel
Kama ilivyo kawaida, Carl amezoea kutaka kukaa maisha ya masonko. Kwa hivyo yeye alikaa upande wa Colombia na akaendelea na biashara ya uraguzi wa madawa za kulevya. Lakini pesa zake zote zilikuwa zinasaidia maskini. Akiuza madawa za kulevya anasaidia maskini, anajenga soko. Akiuza madawa za kulevya anajengea watu maboma. Akiuza madawa za kulevya anajenga hospitali. Kwa hivyo Kurt akatengeneza hapa basi biashara ya madawa za kulevya zenye zitasaidia watu.
to the
Ikawa hakuna kulipa shule tena, ikawa hakuna kulipa hospitali tena, na hizo pesa zote zinatoka kwa uraguzi wa madawa za kulevya.
does
Ndio huyu ashakuwa mraguzi mkubwa wa madawa za kulevya, na anadai it's a brighter day for cartel. Yeye atakuwa cartel, lakini pesa zitakuwa zinasaidia maskini. Kwa hiyo hawezi kuwa wanted, na anatuma pesa mingi sana.
No.
Lakini sasa naye Vincent wakiwa na Chris kawage sasa abana chiza, kila mtu alioa demu nane nane. Hujaiona Vincent akiwa na do.
Wanted list.
Vincent ako na demu 8, Chris ako na demu 5 wa leo, na kuna wengine 8 wa kesho.
Dream.
Unaona? Wololo yaye.
In other
Maisha ikawa mzuri sana kwa sababu walipatiwa the $25 million. Alafu kwa TV wakaona mtu mwingine ambaye ni wanted. Kawe nago mawe. Niki? Kuna mtu wanted. Yani hata hizi pesa hatujaguza kuota. Na umeona mtu mwingine kwa TV ako wanted, umeanza tamaa ya venye ambavyo tutamkamata. Ha? We sikiza Chris, hizi pesa zitaisha. Si unataka kuishi na mademu wengi namna hiyo? Hauna wali, hauna wali hata kolini wana. Hapo umeongea vizuri sana. Tunahitaji pesa zingine. Kwa hivyo huyo mtu lazima tukamate. Mademu wangu, hebu nifanywe masaji haraka haraka kwa masikio ndani. Na ndirenda masaji mali thothaini. Ndirenda masaji, nataka masaji ya jicho ndani. Hii pesa ni kuniweka vizuri. Sio mimi niweke pesa vizuri, ni pesa ziniweke vizuri. Nataka masaji mpaka ya nywele. Nywele peke yake inafanywa masaji. Endeleni. Endeleni, nataka kusikia vizuri. Wakae maisha poa, mwanzo tayari wako na pesa. Alright. Vile vile naye hapa basi John Waters nilikwambia ni antikua. Kwa hivyo hapa basi alitoka hata baada ya kulipuliwa na landmine. Alichomoka hapa basi na mwenyewe ndio huyu. Hapa basi John Waters akiuliza hawa watu wako wapi tuende kwenye mission. Barabara. Huku kata kiwacho basi akiwa Katela na kusaidia watu, Vincent na Chris akibakia hapa wakibakia kuwa masonko na kuendelea kutafuta nani mwingine anayekuwa wanted wamtafute, huku John Waters akibakia hapa basi bila shaka para kuwa antikua hapa basi na kicheki bishi naona naro picha letu, it's all about money. Mwisho mwisho, it's all about money, ndugu brother mpenzi mtazamaji, life is all about money and money is good. It's all about money bishi. Mwisho mwisho uko bishi nami mimi ni wako bishi Manserector aitopa Ranking DJ Ranking Afro Amigos. It's all about money. Oh. Mwisho mwisho.